Hamida Abubakar atakusomea muktasari wa habari za dunia akiwa Nairobi.
Asante sana Martha. Jeshi la Nigeria limesema kundi la watekaji nyara wameuawa katika shambulio la angani kaskazini magharibi mwa jimbo la Zamfara. Baadhi ya watu katika kijiji cha Motonji walisema walihesabu zaidi ya miili 60, wengine 20 walijeruhiwa na pikipiki zao ziliweza kuharibiwa. Baadhi ya waliopoteza maisha wanaripotiwa kuwa raia. Uvamizi huo wa angani unafuatia mfululizo wa mashambulizi mabaya ya magenge ya utekaji nyara katika jimbo la Zamfara. Jeshi la Nigeria limeongezea operesheni za ardhini na angani dhidi ya magenge hayo katika wiki za hivi karibuni. Siku ya Jumamosi, wachimba migodi 7 wa China waliokolewa katika jimbo la Kaduna walikuwa wametekwa nyara miezi 6 iliyopita. Vyombo vya habari vya serikali nchini Urusi vinasema Rais Vladimir Putin ameamuru kuimarishwa kwa mipaka ya nchi hiyo na udhibiti wa kijamii ndani ya Urusi. Shirika la habari la serikali la RIA Novosti limemripoti Putin akisema idara za usalama zinapaswa kutambua haraka wahaini na wahujumu na pia zinapaswa kuhakikisha usalama wa watu wanaoishi katika maeneo ya Ukraine ambayo Moscow inadai kuyadhibiti. Hata hivyo, Putin amesema vikosi maalum katika mikoa hiyo ya kusini na mashariki vitapewa silaha za kisasa za kivita. Awali rais huyo wa Urusi alifanya ziara fupi kwa mshirika wa karibu wa Urusi Belarus, safari iliyozua uvumi kwamba Urusi huenda inataka kuishawishi Belarus kujiunga na mashambulizi mapya ya ardhini dhidi ya Ukraine, madai ambayo aliyakanusha. Polisi nchini Kanada wamesema mtu aliyefyatua risasi ovyo nchini humo katika majengo ya watu amewaua majirani zake watano wakiwemo wajumbe wa bodi ya ujenzi, ingawa polisi haijamtambulisha rasmi na kusema nini hasa ilikuwa lengo la mshambuliaji huyo mwenye miaka 73 ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Anaarifiwa kuingia katika jengo moja hadi jingine akiwasaka walengo wake. Abubakar Famau na taarifa kamili.
Mkuu wa polisi katika jimbo la York, Jim MacSween, amesema maafisa wake wameshuhudia mazingira ya kutisha kabisa pindi walipowasili, huku maiti 5 zikiwa katika nyumba 3 tofauti. Katika mkutano na waandishi wa habari, msemaji wa kitengo maalum cha uchunguzi wa vifo vinavyohusishwa na polisi amesema maafisa wake walimpiga risasi mshukiwa huyo akiwa ukumbini. Kanada ina matukio machache ya mauaji ya risasi ikilinganishwa na Marekani, lakini katika siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa matukio ya hali ya juu ikiwemo la mwaka 2020 katika mkoa wa Nova Scotia ambapo mtu mwenye silaha alijifanya polisi na kuua watu 22.
Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio ya shirika nchini Tanzania ni Radio Free Africa, Voice of Karamoja nchini Uganda na Radio Muungano huko Beni mashariki mwa DRC. Kadhalika tusikilize kupitia internet katika bbcswahili.com. Usisite kutufuatilia katika mtandao wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Takriban wauguzi 10,000 nchini Uingereza, Wales na Ireland Kaskazini watagoma kwa mara ya pili katika muda wa chini ya wiki moja kupinga malipo duni. Siku ya Jumatano, wafanyakazi wa magari ya huduma ya kwanza kwa wagonjwa nchini Uingereza na Wales wakitarajia pia kuwepo, lakini huenda mkutano wa waziri wa afya wa Uingereza baadaye leo ukabadili hali ya mambo. Steve Barclay amealika vyama vitatu vinavyowakilisha wahudumu wa afya kwenye mazungumzo ili kupata mwafaka zaidi. Na David Nkya.
Hatua hii inakuja kutokana na maonyo ya usumbufu mkubwa wa huduma kwa kundi la wahudumu wa afya nchini Uingereza. Barua hiyo ya pamoja ilitumwa kwa wakuu wa afya, kwa wadhamini wa NHS na bodi zilizojumuishwa za utunzaji nchini Uingereza, wakitaka hospitali kutoa vitanda na kuondoa wagonjwa wao kabla ya hatua za mgomo huo kuanza. Barua hiyo pia inashauri kwamba hatua zinapaswa kuwekwa ili kuhakikisha makabidhiano ya wagonjwa magari maalumu ya dharura yanafanyika kwa haraka. Wauguzi hao wamekuwa na mgomo wao mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya sekta ya afya nchini Uingereza kwa wiki iliyopita. Takriban wafanyakazi 10,000 hawakuwepo siku ya Alhamisi, huku karibia ratiba 16,000 za upasuaji ilibidi kupangwa upya nchini Uingereza pekee. Hatua ya Jumanne inaweza kusababisha usumbufu kama huo, ingawa huduma kama vile Kushughulikia watu wenye matatizo ya saratani bado zinaendelea. Mgomo huo unahusisha wauguzi katika takriban robo ya hospitali na timu za jamii nchini Uingereza, bodi zote za afya katika eneo la Ireland Kaskazini na bodi zote za afya isipokuwa moja tu huko Wales. Lakini kufikia sasa hakuna mgomo wowote uliotangazwa na wauguzi huko Scotland. Huduma zinazopewa kipaumbele kwa umakini ili zisiathirike na mgomo ni pamoja na tiba ya kemikali, huduma za saratani ya dharura, dialysis, vitengo vya wagonjwa mahututi, wagonjwa mahututi wa watoto wachanga, pamoja na baadhi ya maeneo ya afya ya akili na ulemavu wa kujifunza na huduma za tawahudi ama autism.
Taarifa yake David Nkya.
Na karibu msikilizaji, tuangazie matukio makubwa ambayo yametokea, na hii leo tunaangazia matukio ambayo yametokea nchini Tanzania kwa mwaka huu 2022. Miongoni mwa mambo makubwa yaliyotokea nchini Tanzania ni pamoja na hatua ya spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai kujiuzulu. Hii ilitokea mapema Januari 6, 2022. Kwa mujibu wa barua ambayo alimwandikia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, alisema uamuzi huo wa kuachia nafasi hiyo aliufanya kwa hiari kabisa. Hatua hii ilijiri hii ni baada ya kuongezeka kwa shinikizo kutoka kwa viongozi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi kumtaka Ndugai kujiuzulu baada ya majibizano kati yake na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhusu serikali kuchukua mikopo ya maendeleo. Rais Samia alijitokeza na kusema kwamba kauli ya Ndugai huenda inachochewa na hofu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa kuangazia hii kwa kina, wakati huo mwenzangu Roncliffe Odit alizungumza na mchambuzi wa siasa za kidiplomasia kutoka Tanzania, Goodluck Ningo.
Ni jambo ambalo limeshaonekana kuwa dhahiri, na hasa ikitazamiwa kwa mfumo wenyewe vile vile wa nafasi ya spika ambaye kimsingi anapaswa kushirikiana na muhimili mkuu ambao ni serikali. Sasa kiongozi mkubwa wa serikali kupoteza imani, lakini vile vile mwenendo wenyewe wa spika tayari ishaonyesha kwamba dhahiri ni lazima angeondoshwa kwenye nafasi yake. Kimsingi serikali kuu inategemeana sana na bunge katika kuendesha shughuli zake. Jukumu lake la msingi ni kushauriana na kuisimamia serikali. Sasa wakuu hao mihimili wakianza kutofautiana na vile vile kupungua imani, kwa mujibu wa kanuni za uongozi na maadili ya Chama cha Mapinduzi, inaweza kuhesabika kama kosa la usaliti ambalo kimsingi linamfukuzisha wanachama.
Tuzingatie kwamba Spika Ndugai aliomba msamaha hadharani. Spika Ndugai amejitokeza hadharani na kusema nasikitika na juta kwa kutofautiana na kiongozi wa taifa. Je, hiyo haikutosha?
Kwa mienendo ilivyokuwa nakwenda, kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akilihutubia bunge kwa mara ya kwanza, mojawapo ya mambo ambayo aliweza kusema yalikuwa na mkera sana ni kwa namna gani wabunge walikuwa wakijadili hoja ambazo hazikuwa na mashiko, akisema ya kwamba, akitumia neno ya kwamba wanademka. Baadaye spika kuanza kuzungumza mambo ambayo vile vile yanakinzana na Mheshimiwa Rais, nadhani ilikuwa sasa imeweza kufika ukomo ya kwamba swala la msamaha inawezekana ameweza kulipokea, lakini aliona ni spika aweze kuwajibika ili iwe funzo kwa wengine na kuzuia viongozi wengine wa kiserikali kuendelea kufanya mambo kama hayo ya kupingana na Mheshimiwa Rais.
Ngingo, wapinzani wamekuwa wakizungumzia sana hili kwamba ni aina moja ya udikteta, kwamba haiwezekani kuwa na maoni tofauti au maoni kinzani na kiongozi wa taifa, wakati ambapo demokrasia ya mihimili inaiweka mihimili hii kuwa huru. Vipi kwamba spika leo analazimika kujing'atua kutoka kwa nafasi yake kwa sababu ya kutoa kauli tu ambayo inaonekana kwamba ilikuwa ni yake binafsi?
Kwa bahati mbaya sana, maoni yale aliyoyatoa spika ilikuwa nje ya utaratibu wa bunge, hakuwa kwenye eneo la bunge kwa sababu alikuwa amealikwa tu kwenye vikundi vya vyama vya Wagogo na akaweza kutoa maoni yale. Kwa hiyo kimsingi hakuhesabika ya kwamba aliyatoa akiwa kama mbunge ama akiwa kama spika wa Jamhuri ya Muungano, isipokuwa alihesabika zaidi ya kwamba aliyatoa akiwa kama Job Ndugai, lakini vile vile kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na kitendo cha kutoa maoni ambayo yanakinzana na mwenyekiti wako hadharani ni kosa kwa mujibu wa taratibu na kanuni za Chama cha Mapinduzi, ambacho kimsingi ndio kimempa dhamana ya kuweza kuwa spika wa Jamhuri ya Muungano. Sasa nadhani jambo la kujiuzuru walau linaweza kubakiza fursa yeye kuweza kuwa mbunge na kuweza kulinda heshima yake, lakini vile vile kuweza kunusuru mgogoro ambao ungeweza kutokana na yeye kufukuzwa na Chama cha Mapinduzi.
Hatua hii inamaanisha nini kwa Chama cha Mapinduzi na hususan wadau wengine wa chama hiki ambao huenda wakawa wana maoni kinzani au wana maoni yanayotofautiana na kiongozi wa nchi?
Kwa watu ambao si wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile labda hawana nafasi kubwa za kimihimili, wanaweza kupata fursa ya kuweza kumkosoa mwenyekiti wao. Na nikirejea hapo nyuma, kuna baadhi vile vile wabunge wa Chama cha Mapinduzi, hasa akiwemo vile vile Askofu Josephat Gwajima na wengine, waliweza kukinzana na mwenyekiti mwenyewe wa Chama cha Mapinduzi, hasa katika sera nzima ya kupambana na mambo ya Uviko 19 ama COVID-19, lakini kwa sababu ya nafasi zao waliweza kuonywa tu katika mifumo ya chama. Lakini nafasi ya spika kutokana na kuwa kiongozi Mkubwa muhimili wa serikali, kuna taarifa haziwezi kutoka hadharani.
Naam, ni Goodluck Ningo huyo mchambuzi wa siasa na diplomasia kutoka Tanzania, kama alivyozungumza na mwenzangu Roncliffe Odite akiangazia hatua ya kujiuzulu kwa spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai. Kadhalika, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Jumatano ya Februari 16 mwaka huu huo 2022 alifanya mazungumzo na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu huko Brussels, Ubelgiji. Nilizungumza na Tundu Lissu muda mfupi tu baada ya kukutana na Rais Samia huko Brussels.
Tumezungumza kwa saa nzima kwa uhuru kabisa na kwa ukweli. Kwa kweli amenipokea vizuri, amenisikiliza na mimi nimemweleza yote yale ambayo nilitaka kumweleza yanayoisibu nchi yetu.
Mheshimiwa Tundu Lissu, taarifa iliyotolewa na Ikulu inaonyesha kwamba uliomba kwenda kufanya naye mazungumzo na ombi lako likakubaliwa. Nini kilichokupelekea kutaka kuzungumza naye?
Ni muhimu tu niseme kwamba tumekutana na rais na tumezungumza masuala ya nchi yetu.
Ni yapi hasa ambayo yalikusukuma ukasema lazima nitazungumza naye?
Ambalo nimemweleza rais kwa kirefu ni swala la kuendelea kukaa mahabusu dhidi ya mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na walinzi wake. Vile vile kuna kesi zingine nyingi za watu wetu zinazotokana na sababu za kisiasa ambazo zilifunguliwa wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Ni swala la haki za vyama vya siasa ya kufanya shughuli za kisiasa kama ambavyo sheria za Tanzania zinaruhusu. Tumekuwa kwenye kifungo kisichokuwa halali cha kufanya shughuli za kisiasa kwa miaka 6 sasa, na nimemwambia kwamba ninataka kurudi nyumbani. Itakuwa vema kwa sababu niliondoka katika mazingira ambayo kila mtu anayafahamu na dunia nzima inayafahamu. Itakuwa vema sana akitoa kauli yeye kama rais ya kunikaribisha nyumbani na kunipa imani kwamba nikirudi nitakuwa salama na nitakuwa huru.
Baada ya mazungumzo hayo, unajiona kwamba sasa Tundu Lissu uko huru na unaweza kurejea Tanzania?
Nilimwambia Mheshimiwa Rais, masuala ambayo yamenileta ni haya, naomba uyafikirie, uyatafakari, uyafanyie kazi. Naamini tumefanya mazungumzo vizuri, amenisikiliza kwa makini, tumezungumza vizuri kwa kweli. Nina imani kwamba atayafanyia kazi.
Na pengine mbali na hayo yote, msimamo wako ni upi? Tunajua wewe ni mpinzani. Upi ni msimamo wako wa serikali hii ya sasa?
Msimamo wangu na msimamo wa chama changu siku zote umekuwa demokrasia, haki. Lazima tuwe na mfumo wa kidemokrasia, na mfumo wa kidemokrasia unahitaji katiba mpya, unahitaji mfumo mpya wa utawala, unahitaji mfumo mpya wa uchaguzi.
Na makamu mwenyekiti huyo wa chama cha upinzani Tanzania Chadema Tundu Lissu, baada ya kuzungumza nami akiwa Brussels kule Ubelgiji, ikiwa ni Februari 16, ambapo alikutana na Rais Samia Suluhu Hassan katika mazungumzo, na umesikia ameeleza yale yote ambayo waliweza kuyazungumza. Makala hii maalum msikilizaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hii leo tukiangazia matukio makubwa ambayo yalitokea nchini Tanzania kwa mwaka huu 2022. Nikwambie tu unaweza kutembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com kusoma taarifa nyingine nyingi ambazo zinaendelea huko ulimwenguni, lakini pia ukurasa wetu wa Facebook kadhalika ni BBC Swahili. Pia mwaka huu 2022 Machi 19 ulitimia mwaka mmoja tangu Rais Samia Suluhu Hassan achukue mamlaka. Swali la wengi ilikuwa ni je, Rais Samia amefuata nyayo za mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli? Sasa BBC ilifanya mahojiano maalum na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, alizungumza na Salim Kikeke.
Mwaka umekwenda vizuri, tumefanikiwa vizuri. Mara ya kwanza Tanzania tunaondokewa na rais akiwa madarakani, kwa hiyo unaweza kufikiria ile hofu iliyowapata watu. Kama unakumbuka, nimeingia Machi mwaka jana, nakumbuka ilikuwa ndio wimbi la tatu la COVID linaanza. Ile hofu kwamba nitawezaje sasa kulicontrol hili kutokana na ile COVID sasa, kwa kuwa na mdororo wa uchumi unashika nchi, uchumi kuwa umeshuka. Kwa hiyo ugumu ulikuwa hapo, lakini wepesi ni kwamba yaliyotokea ni kudra ya Mungu, na nikajipa moyo kwamba Mungu ndio atanipa uwezo niweze kufanya. Lakini la pili ni kwamba katiba yetu ilishatoa miongozo mizuri tu, ikitokea hali kama hiyo mnakwendaje? Kwa hiyo tulifuata tu katiba yetu tukashikisha madaraka kwa mtu mwingine na nchi ikawa iko vizuri, tukaenda vizuri. Lakini pia kwa Kwa mimi mwenyewe labda niseme uzoefu kwamba niko kwenye serikali muda mrefu, nimepanda ngazi kwa ngazi mpaka nimekuwa makamu wa rais, lakini uzuri ni kwamba aliyeondoka nilifanya naye kazi kwa kipindi cha miaka 5, nilikuwa najua nini kinafanyika ndani ya serikali, nini kinatokea, mipango ikoje, vipi tunakwenda. Ulikuwa mwaka wa aina hiyo.
Ulivyoingia, moja ya misemo yako muhimu ilikuwa wewe na marehemu Magufuli ni kitu kimoja, lakini ukitizama katika kipindi hiki cha mwaka mmoja uliopita kuna mabadiliko kadhaa ambayo umeyafanya.
Mimi na Magufuli ni kitu kimoja, kwa sababu wote tumetokana na sisi, wote tulifanya kazi miaka 5, tulipanga wote mipango. Lakini nikasema nitaendeleza mema yaliyopita na kuleta mema mapya, na kwa hiyo watu watarajie mabadiliko, na ndio hayo niliyoyafanya.
Katika mabadiliko ambayo umeleta, na hivi karibuni tumeona umekutana na viongozi wa upinzani, umetaka swala la mikutano hii ya hadhara itizamwe. Kitu gani hasa ambacho unaweza kusema kimebadili tazamo ambao ulikuwepo hapo nyuma wa kisiasa?
Kama katiba zetu zinavyosema kwamba hii ni nchi ya kidemokrasia na nchi inayofuata utawala wa sheria. Nilipoingia, kikubwa nilichokifanya ni kufuata hayo. Kwanza, kujenga matumaini kwa watu. Kiongozi waliyempata ni kiongozi ambaye mwelekeo wangu ni kujenga, kukuza demokrasia na kufuata utawala wa sheria. Tumefanya mambo mengi tu. Tumeangalia jinsi tulivyokuwa tukiendesha kesi zetu, watu ambao walikuwa wako kwenye majela huko. Kutoka hapo tukaangalia sheria zile ambazo labda zinaleta ukakasi, tukazirekebisha. Lakini kwenye uwanja wa siasa nako ndo huko tukasema sasa tukuze demokrasia na utawala wa sheria, kwa maana kwamba vyama vya siasa vifanye kazi zao. Walichofanya ni kukutana na vyama vya siasa kupitia baraza lao la vyama vya siasa, tukazungumza kwa uwazi, vipi tuende, nini tufanye, kwa sababu kama ni vyama vya siasa kazi yao ni kufanya siasa, hawafanyi siasa, wamefungwa.
Kibaki hapo kwenye siasa za upinzani, katika ziara yako ya Ulaya hivi karibuni ulipita Ubelgiji kukutana na Tundu Lissu. Akasema angependa kurudi lakini anataka umhakikishie usalama wake. Anataka kusikia matamshi hayo kutoka kwako.
Nimhakikishie usalama wake, kwani ana wasiwasi gani?
Ana wasiwasi kwa sababu amesema wale watu ambao walimshambulia hawajapatikana na kesi bado uchunguzi haujakamilika, kwa hiyo ana
Uchunguzi utakamilikaje kama yeye hayupo nchini?
usalama wake. Sasa yeye anasema anataka kusikia kutoka.
Kwani nani hana usalama ndani ya nchi? Si wote tupo ndani, tuko salama.
Kwa hiyo unaweza kumwambia akirudi sasa hivi usalama wake umehakikishiwa.
Maamuzi yake, akirudi ataishi kama Watanzania wanavyoishi, ni maamuzi yake.
Nam ni Rais wa Tanzania huyo Samia Suluhu Hassan katika mahojiano maalum kabisa.